Kwa hiyo silaha ziko za aina nyingi. Kwanza huyo mwanamke wenyewe kwetu sisi ni silaha. Kama huna mwanamke we huna silaha. Tunazungumza hiyo hiyo. Nikisema mwanamke sio mwanamke wa kuchukua tu kaburura. Nikisema mwanamke kwa maana ni mwanamke ambaye itakuwa ni silaha kuanzia duniani mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija ukaulizwa, je, kuhusu hali yako uliipelekea wapi ya kuweza kujilinda wewe na mambo mbalimbali, utasema kwamba mimi hali yangu niliipelekea kwa mwanamke, mwanamke ambao wangumie wa ndoa, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao katika sehemu zao za siri. Tukisema sehemu za siri zinaeleweka. Tukisema sehemu za siri zinaeleweka kwa maana wanazihifadhi. Sasa ndugu zanguni wapendwa, wengi wao hawana sehemu za siri pa kuzihifadhi, hawana. Wanakaa nazo muda mrefu, wengine miaka 50, wengine 25, wengine 10, wengine waliwahi wakaachia, wengine wanasema hasa mimi swala la kuoa mimi sijui kama nitaoa, sijui. Kwa nini? Kwa sababu anapata hiyo silaha, lakini hiyo silaha anayoipata inamdhuru mwenyewe. Ana mwanamke wa kona, hiyo itakuwa ni silaha, lakini hiyo silaha itakudhuru na itaendelea kukudhuru na itaendelea kukudhuru na bado italeta madhara kwa wengine. Sasa ninayotaka kuzungumza silaha halali ambazo wanazitumia wenyewe wanawake binafsi yao, na wao wenyewe wameshadhurika kwa silaha hizo na wameshawadhuru wengine, na wapo baadhi ya wanaume kati yetu sisi tayari tumeshadhurika kwa silaha hizo wanazozitumia hao wanawake. Na tukiwataja wanawake si kama labda twawachukia, twawataja kwamba tunawapenda, tunawatoa katika hali mbaya, wasije wakatumia vibaya hizo silaha ambazo ninazotaka kuzitaja, na wakizitumia uzuri basi zitawalinda. Na ndo maana ya silaha, silaha itakulinda au itamdhuru mwingine au itakudhuru mwenyewe. Sasa yategemea, kuna baadhi ya wanawake kwa silaha hizo walizozitumia tayari kuna wanaume wameshapata madhara na wako hali mbaya, lakini leo zinatizamwa silaha za nuclear, leo zinatizamwa silaha za mambo gani sijui. Kwa hiyo watu wamehangaika kuangalia silaha mbalimbali ambazo sasa hivi wanahisi kwamba zitawaletea madhara wanadamu, lakini hawajatizama silaha walizokuwa nazo mwanamke. Mwanamke ana silaha za kinyemela, tena hizo silaha anapita nazo kila pahala. Ofisini anakwenda nazo silaha hizo, nyumbani anakuwa nazo silaha hizo, mtaani zinakuwepo. Tena zikiwepo mtaani, vurugu, balaa, na watu watapigana kwa silaha aliyokuwa nayo mwanamke. Hata wakaja wakatahamaki kuelewa kwamba ilikuwa ni tatizo fulani, wapi na wapi, wala hawaitwi magaidi kwa silaha hizo.